Klabu ya Simba siku ya leo umepata ushindi wa goli 6-0. Unazungumziaje klabu yako ya Simba kwa kiwango hiki cha siku ya leo?
Hiyo ni salamu. Tunatoa salamu kwa ajili ya raundi ya pili. Hii tumefanya yani kama vile kuteleza kwenye hii raundi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi hiyo ni salamu tosha kwa timu zote. Zijipange hivyo hivyo kama tulivyoanza. Wenzetu jana wameshinda kamoja na timu ni daraja la pili ile ile. Kwa hiyo sisi tulitaka tuwaonyeshe kwamba sisi ndo mabingwa wa nchi. Mabingwa wa nchi ndo sisi. Na hii FA salamu kwa timu zote tumetoa. Tutakayekutana nayo lazima tuchinje.
Tunaona Chama siku ya leo amecheza kwa dakika nyingi. Unakizungumziaje kiwango cha Chama siku ya leo?
Chama ni kama kawaida. Salamu ametupia na bado assist anatoa. Kwa hiyo hata kwenye ligi kuu nadhani tutafanya vizuri zaidi. Akae kae azoeane na wengine ambao wapo tumeleta wapya, atafanya vizuri zaidi.
Kwa kiwango cha John Bocco siku ya leo ambapo michezo iliyopita alikuwa kama amezubaazubaa, unaweza kumzungumziaje?
Bocco yeye ni mzoefu wa siku zote. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa amezubaa, ni mchezo.
Nimesoma sociology.
Ni mchezo tu ambao unaweza ukaingia kama vile unaamka hayuko sawa, lakini Bocco yuko sawa tu, ataendelea kutupia kama kawaida.
Okay, poa, kuelekea mchezo inayokuja ya FA, kombe la shirikisho na ligi kuu, unaweza kuambia nini wapinzani wenu?
Bangili umesoma sociology hapo pana kuhusu.
Sisi wapinzani wetu wajipange, wasubiri waone cha moto kama leo tulivyotoa moto.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba kutoka hapa jijini Mwanza, anakwambia msubiri muone cha moto.
Bangili amesoma PR pana muhusu nini hapo?